Begin immediately.
Kulingana na waziri wa vyama vya ushirika Simon Chelugui, serikali inasubiri taratibu za kusajiliwa rasmi na mamlaka ya pesa za uzeeni RBA kabla ya kuwekeza rasmi akiba ya Wakenya wanaochukua mikopo ya hasla ili kuwapa faida ya riba. Hata hivyo, siku na muda shughuli hiyo itachukua haijabainika. Kufikia leo, hazina ya hasla imekopesha shilingi bilioni 14.3 na mikopo ya shilingi bilioni 6.4 imelipwa. Wakenya milioni 18.4 wamesajiliwa na waliokopa wameweka akiba ya milioni 915.7.
The number of repeat customers who have come in, borrowed and paid and back through KCB is 5,171,755.
Awamu ya pili itakayolenga vikundi na vyama vya ushirika itazinduliwa mwishoni mwa mwezi ujao. Waziri Chelugui alikuwa akizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa mikopo ya kununua na kujenga nyumba za bei nafuu. Mikopo hiyo inatolewa na chama cha ushirika cha Walimu National Sacco kwa ushirikiano na kampuni ya Kenya Mortgage Refinancing. Mikopo itakuwa ya kati ya shilingi nusu milioni na milioni 8 huku kiwango cha riba kikiwa cha asilimia 9. Muda wa kulipa mikopo hautazidi miaka 25.
Please own a home when you're young. There's no point of owning a home when you're old.
People taking up mortgage through banks are largely and already enjoying this benefit. And at KMRC, we are making proposals already to ensure that this is extended to borrowers who are borrowing from SACCOs.
Kulingana na waziri, kunahitajika nyumba za bei nafuu angalau milioni 200 ili kutosheleza utashi wa nyumba robo milioni kila mwaka. David Kagina, K24.